Darsa letu ni kuzungumzia sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumefika, tuko katika ni umuhimu wa kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumefika katika kuzungumzia kwamba katika khasaisu risala, yani ule utumi, katika mambo yanayohusiana na utume ni mtume ahifadhiwe na makosa, ahifadhiwe na kwenda na kueleza mambo kinyume. Haiwezekani mtume akasema mimi nimekuja, lengo ni kuwaletea maendeleo, lengo ni kuwaondoshea shida, kisha kusionekane moja katika hilo. Haiwezekani katika utume. Lazima katika kila zama kuletwe mtu mmoja, huyu mtu ambaye kwamba atakuwa hawezi kukosa katika matendo yake, matendo yake hayendi kinyume. Ni binadamu, lakini huwezi kumwona ana matendo hayaeleweki eleweki. Waweza kupata kiongozi ukamwona mara nyingine yuwafanya mambo hayaingiliki akilini, mara ukamwona yule uchache wa jambo kisiku hizi, ukamwona kiongozi ukata kiuno, mwanamume hela kukata kiuno na wanaume kitu cha, lakini ili aoneshe tu kwamba huyu hakosi kasoro. Kwa utume haiwezekani. Ikiwa shekhe wa kawaida hawezi kukata kiuno, atakuwa mtume? Hawezi. Mwanamume kukata kiuno ni alama ya tena, mshajua nyinyi wenyewe. Maanake hakuna mwanamume anayependa kusifiwa kuambia mwana fulani fulani kwa kukata kiuno hodari, shinda wanawake, atakupiga. Lakini mtu upata ule jukwaa akakata kiuno, lakini ukimsifu ukamwambia wewe sidhani kama kuna mwanamke akuweza kwa kukata kiuno, atakuwa mkali. Na amekata yeye mwenyewe, hakukatishwa, mepanda mwenyewe yule jukwaa akakatisha yeye mwenyewe, na akaona kuna video za mrekodi. Subhanallah. Sasa lazima kutokee kiumbe ambaye kwamba anaitwa mtumi. Huyu hafai kukosea katika maneno yake, lazima maneno yake yawe muttazin, yana mipangilio, alisemalo liwe ndilo. Hakuna mambo ya kutoa ahadi ahadi za kipumbavu kwamba mkinichagua nitafanya sijui. Mtume akisema ukimwamini Mwenyezi Mungu utapata kadhaa, lazima iwe ni kweli, hakuna kubahatisha. Hakuna alolizungumza mitume ahadi ya jambo lolote. Mukishikana natija yake ni kadhaa, mukipendana lazima ipatikane ile ile. Ukiona imeenda kinyume, jua watu hawajakamilisha masharti. Lakini kiumbe mwingine aweza, hasa siku hizi ni wengi wanaoahidi hawatekelezi hata moja. Lakini kosa si lao, kosa ni letu. Tulikuwa tuwe na agreement. Bwana, hatutaki ahadi za maneno, tunataka ahadi kwamba wewe usipotekeleza kwa miezi fulani, tuna haki ya kukutekua au kukuua. Khalas, kila mmoja angeogopa. Si ni agreement? Hakuna kesi. Umejikubali wewe mwenyewe. Mimi nisipofanya, mimi nisipoatilia barabara, kwa muda fulani, muna haki ima kufanya hili au hili au hili. Kila mmoja angeshika adabu. Lakini wewe ndio wewe mkombozi. Akishakuitwa mkombozi, kumbe wewe kutukomboa kwenye uungwana, kutupeleka kwenye utwana. Sasa ni lazima awe maneno yake ni ya sawa sawa, vitendo vyake na anachokikubali. Mtume hawezi kukubali jambo ambalo yani hakuna kufichana macho akasema jamaa yangu huyu nitalifungia macho. Hakuna kwa mtume jambo kama hilo. Limefanyika jambo akalijua akalinyamazia, ni kwamba hilo jambo lafaa. Hii ni protection ambayo mitume wanapewa, yatembea pamoja na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapokuja mtume akatuamrisha mathalan tuswali Na yeye akawa haachi swala, lazima nasi tutaswali. Tusitazame wanawake, na yeye hatazami wanawake, lazima tutamkubali. Tusinywe pombe, na yeye hanywi pombe, lazima tutamkubali. Tusiseme urongo, na yeye hasemi urongo, lazima tutamkubali. Tusivunje ahadi, na yeye akawa havunji ahadi, lazima tutamkubali. Lakini kiongozi yoyote anapokuja akasema nyinyi si nyinyi mko na matatizo fulani, basi mimi ndio suluhisho hilo tatizo. Tukimpata huona lile tatizo limezuka na lingine kubwa zaidi. Huwezi kumkubali tena mtu kama wewe. Na ndio mimi nikawa husema siku zote, hakuna kiongozi aliyoko madarakani aliochaguliwa aweza kusema mimi niko tayari ku resign twende tena re-election. Kwa ile kujimakini kwamba yeye apendwa kikweli kweli, subutu atokee. Ana uwezo wa kusema na 2027 na nitachukua mimi. Kama una hakika hapo, anza kuanzia sasa, sema lau mwaona mimi hili huu uchaguzi, yani hichi cheo nilokuwa nacho si cha haki, na upigwe tena, mimi niko tayari. Hatokei hata siku moja. Lakini mitume siku zote wale wao hakuna hata siku moja asema jamanini, ajiamini yeye mtume, innama ana rasulun min rabbil alamin. Kwa sababu gani? Kila analolisema laendana na utumi, kila analolifanya laendana na utumi, kila analolikubali laendana na utumi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ikiwa mazungumzo tu, hawezi kuzungumza anil hawa, azungumzalo yote si hawa, yani si jambo amelichagua yeye, ni Mungu amemwamrisha. Unajua mwingine yoyote anaweza kuzungumza akaweka kaida ili ahifadhi cheo chake, akaweka masharuti ili ahifadhi biashara yake, akajiwekea mambo mengi sana kwa maslahi yake. Mitume hawana namna hiyo, wanalolizungumza ni kwa maslahi yenu nyinyi, kwa Mola wenu. Leo utaona hata pengine hivi vyama vya kidini mathalan, kwa mfano sisi hapa Kenya tuna kitengo cha kidini katika serikali chaitwa Kadhi's Court. Sawa? Kadhi's Court ni kitengo cha, jamani, mko na mimi? Mko na mimi? Kadhi's Court ni kitengo hakihusiki na mambo yako wewe kibinafsi, yanahusika na mambo yako wewe, yanahusika na nini? Dini buht, yani pekee. Lau ukienda Kadhi's Court ukasema bwana, mimi bwana nataka kumkodisha huyu mahala fulani. Wewe tuelezee katika masala yanayofungamana na wewe kuhusu ndoa yako au kuhusu mambo ya mirathi basi. Lakini utaona hii Kadhi's Court ukienda kule unaweza kupewa maelezo ambayo kwamba hayafungamani na fikihi katika upande wa kadhi. Mathalan, hana haki kadhi kukwambia wewe katafute wakili, kwa sababu katika sharia hakuna mambo ya wakili. Wakili si sharia, wakili ni kanuni. Wakili si sharia, wakili ni kanuni. Katika sharia hakuna wakili, haswa hawa mawakili wa kisasa, kwamba yeye ana haki ya kuuliza atakalo, wewe huna haki kumuuliza lolote na ujibu vile atakavyo yeye. La, hakuna sharia hiyo, hakuna sharia hiyo. Sasa wewe umekwenda Kadhi's Court, mimi bwana nimekuja nataka barua ya talaka.
Ilikuwa short and clear. Wewe wataka nini? Mimi nataka talaka kwa mume wangu. Yaani mwanamke sio mimi, msinifahamu ni mimi. Mwanamke amekwenda kwenye ofisi ya kadhi, asema kadhi, mimi nimekuja nataka talaka, mume wangu aniache. Sawa Sharifu Abdallah. Kadhi ni juu yake kumwambia nenda kafungue file, alafu hayo uyaandike hayo maelezo. Kwa sababu gani? Kwanza uandike kwenye barua, umekuja lengo lako ni nini? Wataka talaka. Sababu ya kutakia talaka ni nini? Khalas. Lakini ati mwambie uende katafute mtu akuandikie, kwani mimi sijui kuandika? Ah, sijui huyu. Ya akhi, mimi siombi nafasi za kuingia peponi. Hii talaka, hangekuwa nafasi ya kuingia peponi kwenu ingekuwa sharti hizo ni ngapi? Sasa utaona wameweka masharti ni kwa maslahi yao, si kwa maslahi ya dini. Kweli malipo hatulalamiki, lakini kumshartiza mtu lazima atie wakili, hiyo haitakikani. Kama kuna kadhi yoyote atamwambia mtu lazima uweke wakili, huyu kadhi ameenda kinyume. Kama nifahamuni vizuri, na ni muhimu chief kadhi au naibu chief kadhi aite mkutano, kama ni Mombasa, watu wa Kimombasa waeleze zile changamoto wanazopata wakienda kwenye kadhis koti zijulikane. Je, hizi ni sharia? Watuite na sisi, wasituambie lakini ndio kikanuni. Hey, nyinyi hamuishi kikanuni bwana. Hapa ni sharia, shariatullah linakubaliana na sharia Mwenyezi Mungu ya hayabu, ambalo halikubaliani atana kando. Lakini utakwenda utasikia wewe huyu lalamika hili, huyu lalamika hili. Sasa umeona mitume hawafai kuweka jambo kwa maslahi yao, lazima waweke jambo kwa maslahi ya binadamu kwa Mola wao, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sasa utakuta binadamu wanatamka watakayo wao, kila mmoja atazungumza. Waswahili kwambia mwamba ngoma huvutia kwake, kila anayezungumza azungumzia umuhimu wake yeye, faida yake yeye, maslahi yake yeye. Biashara hii mimi nitaweza vipi kuitangaza, ina umuhimu gani, ina faida gani? Yote atazungumza. Hawezi hata kukwambia hii ni mzuri sana, ingawa ile ya zamani ni mzuri zaidi, hawezi. Unajua, umeona sisi huku kwetu ni tofauti na kwa wengine. Kwa wengine wewe waruhusiwa, wewe create utakacho, kiweke sokoni, mwate na mwenzako. Unajua hivi sasa kama China na Japani, baada ya miaka miwili tu hakuna atakaye mambo ya electricity haya ya kutumia mafuta sijui nini, kila mmoja atakuwa akitumia sola, kila mmoja atatumia sola. Huku kwetu lao wangekuwa wametuambia sola hazina ushuru, tupambane na KPLC, nafikiri wangebakia na waya tu barabarani. Yaani hivi sasa wewe wajua kuna mpango, hizi taa zinawaka barabarani tutiliwe sisi kwenye bili tulipe, hata kama ntongo utalipa. Wewe ntongo huoni, lakini walipa taa za barabarani. Msituwashie taa zenyewe majumbani huzima. Kisha barabarani kuna shida ya taa gani? Magari tele huwaka mataa, basi tuateni. Kisha lazima mwekeza KPLC, kuna taa za sola za waka masaa 12, tuwekeni hizo. Lakini we usiingilie, wacha, manake hapa ndipo mahala petu sisi na sisi kupata faida yetu, na hatuna wenye kututetea. Zitawekwa na tutalipa, tutanyamaza kimya. Sasa angalia tofauti ya mitume, hawaji kwa kutunga maslahi yao, wao kuja ni kuangalia maslahi ya watu kwa Mola wao. Lenye maslahi kwa watu kwa Mola wao sawa. Na ndio ukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari moja aliingia sokoni, akaona mtama umewekwa, akatia mkono kwenye ule mtama, akitia akitoa ule mtama nje ukiuona mkavu, kumbe ndani mai mai. Wewe wana mai mai, maji maji.
Ule jamaa kumbe ule mtama ulinyeshewa na mvua. Uliponyeshewa na mvua akauleta mwingine akautia kwa juu. Sasa kwa juu ukiona unaona mkavu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini ukafanya namna hii? Akamwambia, ya Rasulullah, watu wakiona maji maji hawatonunua. Na ukiwa maji maji kawaida ukipimwa huwa mzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man ghashana falaisa minna, mwenye kudanganya. Huku ukiona wewe unaona box limeandikwa made in Taiwan, kumbe made in China. Hatari, hubadilishwa maboksi tu, haifai, haram. Ona sasa, mtume kwake cha China atakwambia hichi China, cha Taiwan atakwambia hichi Taiwan, cha Japan atakwambia hichi cha Japan. Sasa wenzetu wako katika kuangalia maslahi. Wewe leta bidhaa yako, wewe leta bidhaa yako, wewe leta bidhaa yako, wekeni sokoni, waacheni watu wachague. Huku Kenya anayekuja mbele ndo mwenye haki. Wewe unataka kuleta nyingine, waambie hairuhusiwi. Kwa nini hairuhusiwi kuingia? Kwa nini makosa gani? Kwa sababu kuna mtu ashalipia risi. Yeye hata lipia na mimi hata, alafu tuangalie kila mmoja na bahati yake. Na ndio ukaona mimi juzi nilikuwa South Africa, nimeona gari za Toyota aina nyingi sana. Nikakaa nikauliza, mbona hizi Toyota hizi haziko kwetu? Kaambiwa kwa sababu wale wa kwenu wakisha kuleta mathalan Toyota Probox akileta huzuia, hakuna nyingine ingie. Na ule wa Succeed naye huzuia. Kaambia huku kuna Toyota kumbe aina nyingi, kuna Toyota zaidi ya aina 100. Hizi zote ni Toyota. Kaambia zote ni Toyota. Mbona kwetu hakuna? Ambia nyinyi kwenu kuna tabia huyu kumbania huyu, huyu kumbania huyu, huyu hafai. Pateni soko huru, mwache mtu achague atakacho apendacho. La, waziri wa biashara huyu atakwenda bwana, isije tena kampuni nyingine, kampuni baki hii hii. Wewe ukaenda kwa wenzetu wana kampuni yaki, wale wenda Uchina, kampuni ya kuuza matairi itaanza hapa mpaka Mariakani. Hapa kwetu kaenda utaziona kampuni tatu tu. Nini huyu ashakuja khalas, hakuna tena ruhusa nyingine kuja. Acha huru. Kwetu iwe ni nini? Manufaa. Na hii ndio dini ya Mungu. Dini ya Mungu imekuja kuangalia maslahi kwa watu ni jambo gani? Ikaweka zaka bila kukuangalia wewe mwenye zaka una akili, una wazimu. Madamu una mali toa zaka. Hatukuangalii una akili, una akili, kwa sababu zaka ni mali. Hatumwangalii mwenye mali madamu ni Muislamu. Lakini Muislamu huyu mtoto mdogo, mkubwa ni mali, mdogo ni mali. Yako mali, kwa sababu mimi maskini naona mali, simuoni mwenye mali, kwa sababu madamu naona mali, wewe ambiwa toa zaka. Lakini hu mwenye mali yuko potrizi. Unajua maana kukuambia uko potrizi? Kama hujui utakwambia Mungu uende mwenyewe kule. Uko potrizi au hu mwenye mali uko Mathare, manake ni pagal, hana akili. Mungu atampa akili, lakini imefika wakati wa zaka, toeni zaka, kwa sababu haya mali Mungu ameangalia mali. Amepewa mali, hakupewa akili, haijalishi hiyo. Anayemsimamia ule mwandazimu atatoa na zaka. Ona, dini ya Mwenyezi Mungu inaangalia maslahi, lakini watu huangalia maslahi yao wao. Ilikuwa muktadha alhali, miskini huyu ana wazimu asitoe zaka, au sio? Miskini huyu mtoto mdogo si hatuangalii maslahi yake yeye, tuangalia maslahi ya jamii. Maskini wanaona hai mali wapewe. Haya, tutajuaje? Kaifa na'zu hadha alijtihad ila nabii, tutategemeza vipi ijtihadi hii kwamba mtume hawezi kufanya, hawezi kuzungumza, hawezi kukubali lisokubalika? Manake saa nyingine utasoma katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema afallahu anka lima adhinta lahum, Mungu akusamehe. Asamehe wao kawaida amefanya nini? Jamani, mimi hupenda kujibiwa. Unapo Mungu akusamehe maana yake umefanya nini? Umefanya makosa. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia kwenye mtume katika Qur'ani, afallahu anka, Mungu akusamehe, lima adhinta lahum, kwa nini ukawapa ruhusa? Sasa hii aya ukiitizama ni kama kwamba mtume huwafanya nini?
Mimi hapa nyuma nimeelezea mtume hawezi kukosea kwenye maneno, hawezi kukosea kwenye vitendo, hawezi kukosea kwenye kukubali jambo. Si nimeelezea? Sasa wewe ushekhe watuambia mitume hawakosei. Mbona Mungu katika Qur'ani atuambia afallahu anka lima adhinta lahum, Mungu akusamehe. Kwa nini? Ni maana amekosea hakukosea? Sasa tutazipambanisha vipi maelezo ya kutuambia sisi mtume hakosei na Mungu amwambia wewe umekosea? Muko na mimi hapa? Sijui mwaka mpya bado mko kwenye mwaka. Afadhali mturudi tena kule 24. Naona huu mwaka wa 25 umewachanganya nyinyi. Mumeelewa mimi pointi ninayozungumza? Wewe watuambia mtume amehifadhiwa, hawezi kusema la makosa, hawezi kufanya la makosa, hawezi kukubali la makosa. Kumbe yeye mwenyewe mtume akawahi kukosea. Kivipi? Mungu amwambia afallahu anka, Mungu akusamehe. Anayesamehewa amekosea au hajakosea? Ha? Amekosea. Wa. Haya, jingine Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, abasa wa tawalla anjaahul wama yudrika la'allahu au yadhakkaru fatanfa'ahu, mpaka mwisho. Mungu amlaumu. He, wampa mnyongo huyu Abdullah bin Mas'ud, huyu kipofu amekuja kwako wewe, kipofu amekujia akutaka wewe, humtaki, wataka hame bwanyenye nini mitaikuni ya Kikureishi. Huyu amekuja ana haja na wewe. Mtume akhi atantukula time in time in nazungumza na mitaikuni nini, mwanahitaje sisi uita mibwanyenye, Kimombasa uitaje mishefa, ndio kina nyinyi mishefa. Kuna mshefa korofi na mshefa si mkorofi eh? Wewe ni mshefa mwema. Mshefa kwa darasani wewe ni ishara nzuri hiyo. Na ndio mshefa pekee tulionaye darasani. Mungu akupe kudumu. Sawa? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na washefa, aje jamaa tongo, maskini maskini. Na wajua wale mishefa huwa hapendi kukaa na watu tongo tongo, maskini maskini, aonaona kama huyu si type yetu. Sawa? Na yule sasa ataka Mtume sallallahu alaihi wasallam aache kuzungumza na wale washefa, azungumze na nani? Na yeye. Wajua si tatizo mtu akaja na yeye akakaa toka huyo asikiliza. Mimi nimekuja, maskini yeye haoni. Yeye amejua mtume uko hapa, Muhammad. Nakwambia hivi, huyu ataniharibia ya mimi hapa nishalitia, yani nishaingia kwenye laini na hawa jamaa karibu atanikubali. Huyu sasa ataka kuvuruga vuruga. Umenifahamu? Mtume akaona huyu atamvurugia, ikamhuzunisha ile jambo. Ule uso akakunja. Mwenyezi Mungu ndo akamwambia abasa watawalla, wewe wakunja uso na ukampa maungo. Anjaahu alama, kukujia wewe kipofu. Kisha wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Ulijuaje? Pengine huyo ndo huyo atanufaika zaidi huyo. Hao wewe ambao mitaikuni mishefa, nani alikujulisha kwamba watakubali? Sasa Qur'ani hapa yatuonesha kwamba mtume alikosea hakukosea? Kwa mtazamo na mimi wangu mimi na wewe. Sawa? Haya. Ndugu zangu, kwa nini itokee jambo kama hili? Na ziko aya tofauti tofauti zimetokea kama mbili tatu, lakini kwa nini yatokee haya? Ewa. Ili tupate kuelewa kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameachiwa nafasi ndogo, nafasi kama hiyo ibaki kwamba yeye ni binadamu, anaweza kujitahidi kama binadamu, ima apate ima, kwa sababu mitume wengi waliotangulia kwa ule kufanya kwao kulikuwa sawa, ili wafikia mpaka watu wakawaambia hawa ni huyu si mtume bwana, huyu ni Mungu haswa. Upo? Upo? Unajua wewe Kila mmoja ana shekhe anamwamini, kila mmoja ana shekhe anaitakidi kwake yeye itikadi iliyokuwa. Unapoitakidi huyu shekhe kwamba mi shekhe mashallah, huyu shekhe huyu perfect, shekhe huyu bwana hana makosa, ujue siku akikosea utamweka mahala pabaya sana. Lakini ukaitakidi huyu shekhe ni shekhe mzuri, lakini bado ni binadamu, aweza kukosea. Siku akikosea itabidi ile heshima yako kwa shekhe iko pale pale, kwa sababu umeweza kumpa nafasi kwamba anao ubinadamu. Sijui mmenifahamu hapa? Miskini, ubinadamu umemchukua. Lakini pale usemapo mashallah, sijaona shekhe kama huyu, sijasikia shekhe kama huyu, wala sitopata shekhe kama huyu, hakuna shekhe mzuri kama huyu, hakuna shekhe aliongoka kama huyu, hakuna shekhe mkweli kama siku akikosea Fadhali Firauni. Umeona? Kwa sababu wewe umemweka mahala ambako kwamba Mungu hajamuweka hapo. Mungu anasema bado huyu nani? Binadamu, kwamba kullu ibni adama khata, binadamu aweza kukosa. Wewe ile nafasi ya kukosea ulimuondoshea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma ambayo aliitaka Mwenyezi Mungu aliweka nafasi ili huyu mtume ajitahidi. Ima katika kujitahidi aweza kupata ndivyo au aweza kupata sivyo. Sijui mmenifahamu hapa? Anapokuwa amejitahidi akapata sivyo, ili tuseme hii ndio ubinadamu. Binadamu bwana lazima kuwa kidogo kuna kasoro kasoro. We kila jambo limenyoka. Huyu haiwezekani, huu ni Mungu. Umeona? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapojitahidi akapata, tutasema hii jitihadi yake ilikuwa ndio wahi. Na anapojitahidi ijtihadi iliyokuwa ngumu sana akakosea katika ile ijtihadi, ile ni sharafu kwake yeye kuonesha kwamba anao uwezo wa kujitahidi na kukosea kwake yeye ni sifa, sio ila. Unajua kuna mambo mengine sisi huona ni ila. Mathalan hivi sasa ukamsi miskini, angalia, umeona maskini mayatima, tukaona uyatima ni ila, kumbe uyatima hatujui ni sharafu, ni sifa, kwa sababu baba wa mayatima ni nani? Ukiwa wewe si yatima huwezi kufananishwa na sifa alopewa Mtume, haiwezekani. Kina sisi haiwezekani kuipata sifa kama hiyo, lakini yoyote aliozaliwa ni yatima amefanana na Bwana Mtume katika sifa. Mtume alizaliwa ni yatima na yeye amezaliwa ni sifa. Ntukano hilo yeo. Kuna mtu tu hupenda kuvaa akaweka manyele kama pweza, akavaa na mapuli, akiitwa tu wewe ufanana na fulani, wewe ufanana sijui na nani, akaona hey, mimi ndio mwenyewe. Akhi, kufananishwa na Mtume fanya matezo si mchezo. Ehe. Ibn Maktum huyu ni katika wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ni katika watu ambao kwamba alikideuka. Wewe maana kudeuka ile barafu kuyayuka kwa mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakukaa na yeye. Wajue hichi kisa cha Ibn Ummi Maktum cha Abasa watawalla, lao Mtume alikuwa amekaa mwanzo na huyu kipofu, alafu wakaja wale mabwanyenye, tumesema Kimombasa huitwaje? Mishefa. Kisha wakaja mashefa, Mtume akamwacha huyu akaenda kwa mshefa. Tungesema Mtume naye pia ubagua. Mtume alikuwa kitambo amekaa na nani? Washefa. Kisha ndo akaja huyu. Sasa huyu ilikuwa amlazimisha Mtume achana nao, njoo kwangu. Tufahamu hii kadhia vizuri. Ila huyu bwana lengo la kuja kwa Mtume ana hamu ya kukaa na yeye, lakini Mtume katika ubinadamu kuona kwamba chansi hawa wamekubali kukaa na mimi na story zimeingiana, niache kwa ajili ya huyu. Hapa kuna walakini, sijui tumefahamu hapo. Ehe.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitahidi akasema, hawa wakisilimu Uislamu utakuwa mbali sana. Kwa misikitini hatuna matatizo, maimamu pata kulipwa, lakini kisilimu utongo tazidishia dharubu kwenye msikiti. Wajua siku moja, wajua saa nyingine kuna watu hufanya mambo lakini ukiangalia si mazuri, lakini saa nyingine hubidi kupatikane watu kama hao. Siku moja kuna bwana mmoja alikwenda msikitini, akamuona bwana akamwambia, bwana mimi nimesilimu, umefahamu? Kwetu nilikuwa nikipewa sijui nini sijui nini, sasa mimi nimeingia katika Uislamu, wale watu wa kwetu wamenikana, naomba Waislamu wanisaidie. Yule bwana anamwambia rudi huko huko. Ha? Rudi huko huko. Ha? Wewe wafikiria ukiingia kwenye Uislamu utapewa cheki? Waislamu tele wenye madeni. Huku kwa Waislamu tele wenye madeni, wenye magonjwa, wenye madendre, wenye mapumbu, wenye tele. Wewe ona ukiingia kwenye Uislamu raha, haya pewa senti. Ona kuna watu wameona hapa Mombasa kulitokea jamaa alikuja kasilimu hapa. Uzuri mimi nikampost saa adhuhuri amekuja kasilimu hapa. Jamaa akamchangia changia, saa 10 akaenda msikiti Kozi, jamaa akamchangia changia, magharibi kumbe zile picha zikaenea. Alipokwenda msikiti Anisa jamaa akampa kichapo. Wauona ndio mimi nikaeka hapa. Ilikuwa yatakiwa mtu akiingia katika Uislamu atoe yeye senti. Yaani wewe wapata dini ya Mungu bure, kisha ataka upewe na senti, wewe unawazimu? Wewe Mungu amekupa bahati ukapata dini ya Mungu. Yaani hii dini si yetu sisi. Wewe umeingia, mwambie Mungu akupe, tukupe nini sisi? Wewe ulikuwa utulipe sisi, si haba. Sisi tumekusamehe, wataka na sisi tukupe. Hapa msikitini asilimio, ashukuru huko kusilimu. Hawai tena kusilimu hapo. Maanake wamekuwa wajanja, mtu atasilimu misikiti yote Mombasa. Salala. Wallahi watu wakorofi. Salala. Huzunguka msikiti baada ya msikiti ati mimi nitakusilimu. Kisha akaenda kule pia hayui na kunena na huwa ile shahada haipati kama mwanzo. Kumbe ameipiga misikiti karibu 10. Kila akiambiwa ashatu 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 shatu nini shatu. Manake asioneshe kwamba haipata. Sasa Mtume swalla sallam alitarajia hawa mabwana wa kisilimu mambo yatatengea katika Uislamu. Ni muhimu kwenye kweli katika Uislamu tupate matajiri, tupate wenye cheo, tupate lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibainisha kwamba huyu kipofu ni bora zaidi kwako wewe kuliko hao masanadidi wa Kikoreshi, kuliko hao mishefa. Wewe ukimpata huyu umepata jambo bora zaidi. Sasa tuje hapa. Je, Mwenyezi Mungu amemlaumu lawama ya kumkejeli au lawama ya kumpenda? Wajua lawama ziko aina mbili. Mimi hupenda kuona na mifano. Wewe una mtoto wako, una watoto wako wawili, kesho wote wana mtihani. Sikiliza kwa makini, una watoto wako wangapi? Wawili. Kesho wote wana nini? Mtihani. Mmoja amekaa kwenye TV uangalia mipira, uangalia nyimbo, uangalia sijui, almuhimu uangalia upumbavu. Ha? Uangalia upuzi tu kwenye TV. Ni kama ni kipindi, kama manake watu wana kipindi ni si upuzi. Hakuna kitu upuzi kama vipindi. Na hakuna vitu vimeharibu ndoa kama vipindi. Sawa ncha Kituruki, sawa ncha Kiarabu, sawa ncha Kimeksiko, hakuna. Kwa sababu yule anaangalia pale anataka maisha yale na yale maisha ya urongo. Ya, mbona mume wangu hakuwa kama vile, ingia kwenye TV atakuwa. Wewe wataka maisha ya TV na wewe uko ndani ya TV. Sasa mtoto wa kwanza nimekwambia amekaa kwenye TV wafanya nini? Hey, yuko kwenye TV watizama TV. Angalia upuzi tu. Ukiangalia saa sasa saa 7 ya usiku na kesho asubuhi wana nini? Mtihani. Wa pili amekaa miskini wasoma. Yasoma. Lakini pia saa 7 ya usiku. Ni kweli wewe utamwambia yule nenda kalale bwana, time hii ni mwanangu. Kesho una mtihani, nenda zako kafanya nini? Kapumzike. Wewe mpaka sasa hujalala bwana, na kesho una mtihani. Umemlaumu kumlaumu? Huyu anayesoma Mpaka sasa hujalala wewe na kesho na mtihani, handa kalale. Umemlaumu hukumlaumu? Lakini lawama ya mapenzi, lawama ya kuchukia. Lakini inaitwa nini? Lawama. Hanja upande ule wa pili. He, wewe mpaka sasa ukasia kwenye TV na kesho una nini? Ni lawama, si lawama? Lakini hii ya mapenzi, hii ya pili, huyu alokaa kwenye TV anaangalia TV tena angalia mambo ambayo yakizuka zuka. Angalia Bongo Flava, hawe Bongo Flava na mitihani itakufalia nini? Au ketizia uangalia Happy New Year, Dubai kulikuwa vipi, New York kulikuwa vipi, London. Sasa ndio utafaidika nini wewe? Wewe si kuangalia kwa kwenu Mpeketoni? Umenifahamu ha? Sasa wote utawakataza kwamba utawaamrisha haya, nenda ukafanya nini? Ukalale. Lakini mmoja alikifanya jambo zuri, mmoja alikifanya ovu, wote umewalaumu. Je, hizi lawama zafanana? Hii yaitwa ataba lahu wa ataba alayhi. Kuna kumlaumu mtu kwa mapenzi. Ah, mke wangu kapumzike, tosha hizo lopika, tosha mke wangu. Umemlaumu kumlaumu? Wajisumbua sana mke wangu. Ah, basi mke wangu. Saa mke wangu wajitesa. Lawama si lawama, lakini yaitwa lawama ya mapenzi. Mwingine salala, hunipiki chochote, hunifanyii chochote, hata maji ya kunywa, hata maji ya baridi hujui kunipa. Maji ni hayo hayo siku zote yaliyoko chini ya mvungu. Zote lawama, lakini moja ya mapenzi, moja bila. Sasa hii lawama hii unaoiona ya Mwenyezi Mungu kumlaumu mtume ni lawama ya mapenzi. Na Waswahili kuambia kofi la mahaba haliumizi, ile kofi la mapenzi haliumizi. Umenifahamu ha? Sasa je, ikiwa kofi la mapenzi haliumizi, je lugha ya mapenzi? Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri jamanini hapa? Sasa mtu akija akakwambia nyinyi mwasema mitume hawakosei, lakini kwenye Qur'ani iko Mwenyezi Mungu amemlaumu, afallahu amka lima adhinta lahum, mwambie huku sikukosea. Huku sikukosea. Huku kama kulikuwa na pupa, wewe umeambiwa njoo saa 2 ukaja saa 1 kasorobo, umekosea? Ha? Umekwenda mapema kwa ajili ya kuogopa kufanya nini? Kukosea. Umenifahamu ha? Tumefahamiana vizuri hapa. Ndugu zangu, la maasiyata illa bitaklif. Hakuwezi kupatikana maasia ila kwanza umelazimishwa. Lazima uwe umelazimishwa lile jambo fanya, usipofanya ndio tutakwambia umefanya maasia. Na huwezi kupata kuna jambo mtume ameambiwa fanya hivi, yeye akaenda kafanya kawaida. Haiwezekani kuambiwa wewe umemwasi Mwenyezi Mungu mpaka lile jambo iwe umekalifishwa fanya hivi, wewe ukafanya kinyume. Jambo lolote ambalo kwamba hujalazimishwa. Mathalan, iko hadithi imesema mtu hafai kulala mpaka saa 3 kamili? Hakuna. Iko? Hakuna. Sasa anayelala kabla ya saa 3 ameikosea sharia? La. Kwa sababu huwezi kuikosea sharia mpaka ije uambiwe bwana usifanye. Sasa hakuna jambo mtume ameambiwa usifanye, yeye akafanya. Umenifahamu hapa? Umenifahamu? Mathalan, sisi tumeambiwa wala yaktab ba'dukum, msisenganyane. Maadamu mtu hajasengenya amekosea huyo, lakini anayesengenya. Sasa kusengenya ni nini? Mtume alisema kusengenya ni kumtaja mwenzako, dhikruka akhaka bima yakrahu, ni umtaje kwa jambo ambalo kwamba analichukia hata kama analo lakini hapendi. Mimi nikakwambia wewe fulani una kadhaa kadhaa kadhaa, na wewe mwenyewe hupendi uambiwe hilo, hiyo ndo ghiba. Ghiba. Sema lakini ni kweli. Hata wewe bwana una hasira za kipumbavu pumbavu sana. Ni kweli ana hasira za kipumbavu, lakini ni ghiba hiyo. Manake lao kama hana umemzulia ni kubwa zaidi. Sasa mimi sikumtaja kwa analolichukia, nimemtaja lakini kwa jambo analolipenda. Namwambia ni maasi.
Ni jambo alipenda. Mashallah, hakosekani darasani. Mashallah, huyu Ashrafu akiadhini watu majumbani huona raha, watu majumbani hufurahi, watu watakazi kwa ajili ya kusikiliza muadhini wa Ashrafu. Mwenye Ashrafu furahi hilo. Na akija tutamuuliza wafurahi hufurahi? Ashrafu furahi furahi? Amejifita. Sasa Ashrafu unafurahi furahi? Amesikia afurahi. Sasa kumtaja mtu kwa analofurahi si ghiba. Sasa siku zote hayawezi kuwa kitu ni maasi ya ile kiwe kimekatazwa kisharia wewe ukifanya, na haijapatikana kwa mtume kufanya jambo kama hilo. Na kama tulivyoelezea, sababu kupatikane katika maisha ya mtume kuna jambo latia watu, baadhi ya watu mushkili, mbona lakini mtume alifanya hivi na yeye alikuwa hatakiwi, ili tuelewe utumi si ungu, Mungu ndo hakosei. Kwa sababu kuna mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus, na kuna mitume mingi watu wake walidai ni miungu kwa kule kuona wako kwenye msimamo, hawakosei, hufanya ya sawa, mpaka kusema hawa si mitume bwana. Mtu aishi namna hii maisha yuko perfect siku zote perfect, huyu ni Mungu waswa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo akatwistiwa ili watu waone ile zao ya kwamba amekosea kwa ajili si Mungu. Msifike mpaka mkafanya nini, mkamfanya nini huyu, mkampeleka kwenye daraja ya nini, ya uungu. Lakini hii aya pia ina faida nyingine yatuonesha. Mwenyezi Mungu kama atuambia sisi, ndugu yangu, katika kufanya mema usiwe na haja, usiwe unaona umuhimu ya kutajwa. Kuna watu hamu yao atajwe, kila kwenye shughuli lazima atajwe yeye. Hasa baadhi ya nchi, kuna miji fulani ukenda, hey, wewe utasikia Maina Albadiri, hapa tuna kiongozi fulani, hapa tuna kiongozi fulani, hapa tuna kiongozi fulani, hapa tuna kiongozi fulani, hapa tumejua na sijui wa kata, sijui wa mtaa, sijui wa Yahi Mungu ngali anatuambia hapa, rusulan minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Kuna mitume hata hatukuwataja, lakini mitume si mitume. Mungu hawajua hawajui? Muhimu ujulikane na Mungu, kutajwa si muhimu. Kuna watu lazima wajulikane. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, sura Yasini, siku zote tuisoma sura Yasini. Yasemaje? Wajaa min aqsal madinati rajulun. Mungu hakumtaja nani? Mtu tu. Muhimu ujue tukio, muhimu si nani alolifanya. Lakini kuna watu kama mbona mimi hakunitaja, hanipendi, unachuki na mimi. Ya akhi wewe, muhimu utajwe na Mungu. Qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Angalia Mungu ametaja jaa min aqsal madinati rajulun, mtu tu. Mtu gani? Kwani Mungu hamjui jina? Atuonesha muhimu si kutajwa jina lako, muhimu ni kukubalika kwa Mola wako basi. Na hii aya rusulan qad qasasna huwa alayka wa rusulan lam naqsusu alayka. Kuna mitume hatukuwataja, mitume wewe ataka wewe sijui shekhe wa kata sijui shekhe wa nini, mitume haswa hatukuwataja. Wewe muhimu hiyo ni nini? Kuna watu nimeona mimi, kuna watu Mungu asiletee maradhi haya Kenya. Kuna baadhi ya nchi yake lazima watajane. Huu Kenya khalas, hapa tuna maustadhi wengi tosha. Lakini kuna sijui shekhe wa Shibu, shekhe sijui. Akhi, tutasoma Albadiri kila siku. Tutaweza kutajana huko? Kwa hiyo lazima tuelewe kuwa mtume hajakosea, lakini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka ajitahidi. Wajua ukijitahidi huambiwi umekosea, huambiwa umejaribu lakini hukupata. Kukosea kilugha ni jambo wewe walikuwa wajua atakiwa ilifanye hivi ukafanya vingine. Ni kama wewe hujui ni mgeni hapa, hujui ni mgeni, ukafungua, wataka kwenda msikiti Shibu, ukafungua, mnahitaji ile Google Map, ile ndo kujitahidi. Google Map badala kukuongeza Shibu imekupeleka Changamwe.
Tutakwambia umekosea? Tutakwambia hujakosea, umejaribu lakini ukapotea. Kule kujaribu kwako kulikuwa makosa. Pengine umeandika badala shibu ukaandika shabu, na kuna kichangamo, kuna mahala kuna shabu ikakusukuma huko changamo, lakini umetry wala au sio? Kukosea ni vipi? Mimi najua shibu ni hapa, lakini kanda zangu mtu hapa, nakwambia hapa umekosea. Hii ni ulofanya wewe ni kusudi, ni jeuri. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.